Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu sehemu ya pili. Karibu sehemu ya pili ya karibuni. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ambayo, ila leo kwenye hii sehemu ya pili tutazungumzia tu habari unapomwona nyoka au nyoka anapokuuma. Sasa anakuuma au unapomuona au anapokuuma pia. Kwa hiyo nategemea sasa nyoka anapokuuma haijalishi ni maeneo gani au ni wapi, lakini tunataka tujue. Na kuna sehemu kweli nyoka akikung'ata miguuni ujue kuna tafsiri yake. Akikung'ata kwenye kidole hiki kuna maana yake, akikung'ata hapo kuna maana yake, cha pili kuna maana yake, cha tatu kuna maana yake, cha nne kuna maana yake. Umeona? Kuna maana yake. Sasa au akikung'ata hapa kuna maana yake, ni kiganja, kuna maana yake. Lakini natamani tujue kabisa kwamba unapong'atwa na nyoka popote pale, popote pale, haijalishi. Hiyo maana tutajua kuona siku nyingine, lakini kwa sasa nataka tujue kabisa kwamba unapoota nyoka amekung'ata au umemuona, vyovyote tu vile, kuna maana yake. Sasa kabla hatujaendelea, naomba nikukaribishe tena kwa maombi. Mtakatifu Baba mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya jina lako takatifu. Napenda kwenda kujifunza somo lako hili, sehemu ya pili ya Mungu wa mbinguni. Tunaomba Yesu katusaidie tuweze kupata kuelewa na maandiko Yesu. Katika jina lako takatifu tunaomba tukiamini, amina. Ukiota nyoka pia, ukiota nyoka, yani kuna watu aidha wanabadilika kuwa nyoka au vitu vinabadilika kuwa nyoka, kuna ishara ya kwamba unalogwa. Kuna ishara ya kwamba unalogwa. Hebu tuangalie, ukiota nyoka au watu wanabadilika kuwa nyoka, manake ni ishara, au vitu, manake ni ishara kwamba unalogwa au umerogwa. Tuangalie Kutoka 7:12, Kutoka 7 ule mstari wa Kutoka 7 mstari kwa kuanzia wa 11, Kutoka 7 mstari wa 11 inasema, mstari wa 11 inasema, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni kazimeza fimbo zao. Hebu angalia hawa, huyu mfalme wa Misri Farao aliwaita waganga na wachawi na wenye akili, lakini hapo tuzungumzia habari ya waganga na wachawi. Aliwaita kwa sababu aliona Musa amefanya kile kitendo cha kugeuza nyoka na fimbo kuwa nyoka, naye akawaita wachawi na waganga, na wao wakafanya hivyo kwa uganga wao na kwa uchawi wao. Manake unapoona hivyo vitu, manake ni wachawi wanahusika, kumbe waganga wanahusika. Vitu vinabadilika kuwa nyoka, watu wanabadilika kuwa nyoka. Unajua hawa ni wachawi. Manake waganga ni wachawi, kumbuka. Kwa hiyo tutazungumzia habari za wachawi, waganga ni wachawi. Kwa hiyo ukishaona hivyo unajua kabisa kwamba hapa nimerogwa, anarogwa au nitarogwa au nimerogwa au ninarogwa kwa muda huu. Kwa manake lazima ujue hilo jambo kwamba kuna uchawi unaendelea, kwa sababu hao ni wachawi wamekuja kufanya hivyo vitu, wanajigeuza, wanageuza vitu kuwa nyoka. Kwa ujue kabisa kwamba hapo umerogwa. Basi pia ukiota nyoka anakuuma, inawezekana pia ikawa ni adhabu. Nyoka anakuuma popote pale, haijalishi, ila inawezekana ikawa ni nini? Ni adhabu. Unapoota nyoka anakuuma mahali popote pale, inawezekana ikawa ni adhabu. Umeona adhabu hiyo. Hasa hebu tuangalie Hesabu 21 na mstari wa 6. Hesabu 21, Hesabu 21 mstari ule wa 9. Hesabu 21 mstari ule wa 9 inasema, Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Okay. Hesabu 21 na mstari wa 6. Mstari wa 6, samani. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Bwana akatuma nyoka za moto. Lakini ukija juu kidogo huku mstari wa 5 ule ukianza nayo nasema kwa nini alituma? Hebu angalia hapa. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Manake Mungu alituma nyoka hawa wakawauma, nyoka wa moto wakawauma hawa watu kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya kulaumu. Na Biblia inasema na watu wengi sana walikufa, maanake wakafa watu wengi baada ya kuwa wametuma wale nyoka wa moto. Kwa watu wengi walikufa, kwa hiyo ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo unapong'atwa na nyoka wakati mwingine tena, maanake hiyo ni adhabu. Unapoota umeng'atwa na nyoka, maanake ni adhabu pia kutoka kwa Mungu au kutoka kwa miungu. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni adhabu unaandaliwa au ipo tayari au inakuja au tayari umeshapewa adhabu. Kwa manake hiyo ni adhabu mojawapo ambayo unaweza ukawa umeipata kutokana na manunguniko, malalamiko, unamnungunikia Mungu, unamlalamikia Mungu. Manake ataachilia sa nyoka wa moto wakung'ate, wakuume. Manake wanauma nini? Hebu angalia, na ndio maana baada ya muda utashangaa imani yako imeondoka kwa Mungu. Unaanza kwa waganga. Manunguniko, ulianza kulalamika mbele za Mungu, lakini ushindwa kuelewa kwamba ulivyong'atwa na nyoka manake ni adhabu, lazima hapo ni adhabu. Kwa kama ni adhabu inatoka kwa Mungu au kwa miungu. Kwa hiyo unapoona hivyo yawezekana ikawa ni adhabu, yawezekana ikawa ni adhabu, yawezekana ikawa ni adhabu, sawa. Pia unapomuona nyoka, kuna mtu anamuona nyoka ghafla anashangaa kuna mabadiliko anayaona asubuhi. Anaweza akaota nyoka, akaota ameona nyoka, au akaota watu wamekuja wamebadilika kuwa nyoka, au vitu vimebadilika vikawa nyoka. Halafu tokea hapo kuna roho imeingia ndani mwake ambayo si ya kawaida, ambayo si ya kawaida. Hii roho inaitwaje? Hebu tuone katika Kutoka 7:12. Kutoka 7 mstari wa 12. Kutoka 7 mstari wa 12. Utaanzi 12. Kutoka 7:12 nasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu. Tena hadi 13. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikilize kama Bwana alivyonena. Farao aliona nyoka. Musa na Haruni walivyoingia pale, Haruni alipobwaga ile fimbo ikawa nyoka, na yeye alivyoita waganga na wachawi wakafanya hivyo. Alivyoona kwamba kumbe hata sisi tunaweza tukatengeneza nyoka, basi moyo wake ukawa ni mgumu. Moyo ukawa ni mgumu. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona nyoka, nake ni ishara ya kwamba unatengenezewa ugumu wa moyo. Unaambiwa jambo husikii, unaambiwa jambo unadharau, unaambiwa jambo hulielewi. Manake huo ni ugumu wa moyo ambao kumuona tu ile nyoka, kumuona tu, yaani kumuona tu amekutengenezea roho nyingine ambayo imeingia ndani yako. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya ugumu wa moyo. Tutaenda tu haraka haraka maana muda wangu ni mchache sana sana sana. Pia ukiota nyoka, pia umemwona nyoka, inategemea umemwona wapi, pia mazingira. Kwa hiyo hata pia kwenye ile ambayo ya moyo kuwa mgumu inategemea. Yaani naposema habari za nyoka, hebu angalia mazingira unapomuota huyo nyoka. Kwa Kwa moyo kuwa mgumu, maanake tunajua kabisa kwamba huu moyo umekuwa mgumu, lakini huu moyo wako unakuwa mgumu wapi? Hicho kiburi unakitolea wapi? Kuna mtu ana kiburi kwa mume wake, lakini hana kiburi kwa mchungaji wake. Kuna mtu ana kiburi kazini kwake, lakini hana kiburi nyumbani kwake. Kuna mtu ana kiburi nyumbani kwake, lakini hana kiburi kazini kwake. It is vice versa. So when you see these things, lazima ujue kabisa kwamba kuna mashambulizi yamekuja kwako ya kutengenezea moyo wa kiburi, moyo wa kutokuamini, moyo fulani. Sawa? Kwa hiyo mazingira lazima uangalie. Ndio tukasema hapa pia, ukiota pia umeng'atwa na nyoka, maana yake yawezekana ikawa ni laana. Laana kutokea wapi? Yawezekana laana kazini zimetumwa kwako. Ukimwota kazini nyoka, au anapita tu, au amejiviringisha tu mahali, au amekaa mahali, au hana muda na wewe, lakini yupo kazini kwako, maana yake ni laana imetumwa pale kazini. Maana yake ni laana imetumwa nyumbani, maana yake ni laana imetumwa shambani kama ni shambani, maana yake ni laana imetumwa kanisani kama ni kanisani. Kuna laana imetumwa pale, yupo pale huyo nyoka. Maana yake kuna laana imetumwa pale. Tutajuaje kama ni laana imetumwa pale? Tutasoma katika Wafalme wa Pili 18 na mstari wa 4. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 18. Wafalme wa Pili 18 na ule mstari wa 4. Wafalme wa Pili 18 na mstari wa 4. Inasema alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakiifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtani. Inawezekana ikawa ni laana. Hapa tuelewane kidogo. Angalia, tumesema unapomwona huyu nyoka, yawezekana ukamwona huyu nyoka popote pale. Hawa huyu nyoka huyu ilifikia tu wakaanza kumwabudu, wakaanza kumfukizia uvumba. Yeye wao hawakuona kilichotendeka, lakini walipata habari kwamba unyoka huyu tumemwangalia tu tulipona. Kwa maana yake wakaanza kumwabudu yule nyoka. Lakini katika ibada zote kuna laana ilikuja, laana inakuja, laana inakuja, ibada zote za mizimu. Maana hapa kwa nafanya ibada za mizimu. Maana yake inawezekana ikawa pia ni moja ya laana. Eneo hilo kama wanaabudu mizimu, maana kuna laana ya mizimu. Kama ni wachawi, kuna laana ya uchawi. Kwa maana kama ni kanisani umeona, maana kuna laana hapo. Yawezekana, tuseme kuna laana, yawezekana ikawepo laana maeneo hayo, au inataka kutupwa laana maeneo hayo, na laana yenyewe ni ya kuabudu miungu mingine ambapo Mungu hatakubali. Maana yake nini? Maana yake angalia ambavyo watu hawatapata zile baraka ambazo Mungu amezikusudia, na hata kama watapata baraka, watapata baraka zidanganyazo, baraka kinimacho. Lakini zile baraka actually kabisa, zile actual baraka zile zenyewe hawatazipata. Zaidi zaidi itakuwa ni ugomvi, vurugu. Hizo ni laana moja hapo, vurugu, kusengenya makanisani. Wapo watu wanasengenya makanisani kabisa kabisa. Unashangaa mpaka wengine watumishi wa Mungu wapo makanisani wanaimba kwaya ndio wasengenyaji, maana kuna laana imeenda pale ile eneo. Nyumbani kwako watasengenyana, wataongeana uongo mtu kwa mtu, ndugu yake kwa ndugu yake, wote, maana kuna laana hilo eneo. Sasa unapoota nyoka, unapomwona nyoka mahali, yawezekana pia ikawa ni moja ya vitu vinavyoweza kuleta laana, manake kuabudu miungu mingine. Unaona? Pia unapoota nyoka anakuuma popote pale, nyoka anakuuma, sawa? Manake pia yawezekana umebomoa boma. Manake nini? Unapoota nyoka anakuuma pia yawezekana umeondolewa ulinzi. Umeondolewa ulinzi.
Tusome hii kidogo. Umeondolewa ulinzi, maana yake ukiota nyoka anakuuma pia inawezekana umeondolewa ulinzi. Sasa hebu Mhubiri 10 mstari Mhubiri 10 mstari wa 8, Mhubiri 10 mstari ule wa 8, Mhubiri 10 na ule mstari wa 8, Mhubiri 10 mstari wa 8 inasema, mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Manake kuna ulinzi ambao aidha umeondoa mwenyewe au umeondolewa huo ulinzi, ndio maana nyoka amekuuma. Boma ni eneo ambalo limezungushiwa uzio au wigo, kwamba chochote kibaya kisiingie. Sasa yawezekana hunyoka, angalia amekuuma wapi, amekuumia wapi. Tukasema yawezekana mazingira, tusiangalie part of the body, tusiangalie sehemu za mwili, tuangalie mazingira alipokuumia unyoka. Kama amekuumia kazini kwako, manake kuna ulinzi umeondolewa kazini kwako. Kwenye biashara yako, manake ulinzi umeondolewa kwenye biashara yako. Kama ni nyumbani kwako, manake nyumbani kwako kuna ulinzi umeondolewa. Popote pale utapokuumia, kama ni shambani, manake tena mazao yako shambani ulinzi umeondolewa, Mungu hatalinda tena hiyo eneo, na ndio maana nyoka amekuuma huko. Manake sasa jaribu kuangalia, baada ya muda kuna vitu vitaanza kuondoka, kuharibika nini, kwa sababu umeondoa ulinzi au umeondolewa nini ulinzi. Tenda haraka haraka kidogo kutokana na muda sina. Basi Mungu atusaidie sana. Tendea na pia ukiota nyoka na kuuma, nyoka na kuuma inawezekana ni adhabu kutoka kwa Mungu, adhabu kutoka kwa Mungu. Yeremia 8:17, Yeremia 8 mstari wa 17. Ukiota nyoka na kuuma inawezekana ni adhabu kutoka kwa Mungu. Yeremia 8 mstari wa 17. Maana tazama, nitatuma nyoka na fira kati yenu, wasioweza kutumbuizwa kwa uganga, nao watawauma, asema Bwana. Maana tazama, nitatuma nyoka na fira kati yenu, wasioweza kutumbuizwa kwa uganga, nao watawauma, asema Bwana. Kwa kuna muda mwingine watu wanaweza kaota ameumwa na nyoka, lakini inakuwa ni adhabu, lakini inakuwa ni adhabu kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo adhabu wakati mwingine Mungu anaweza akakupatia nini? Adhabu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupatia adhabu. Sasa kwa hiyo adhabu yetu tumesema utaangalia mazingira na eneo ambalo linatokea unyoka amekuumia wapi? Amekuumia kazini, maana ni adhabu imeenda kazini kwako. Kwa mfano kuna watu ambao hawatoi fungu la kumi, hawatoi sadaka. Kwa hiyo ndo tutashangaa adhabu inakuja kazini kwako. Hutoi sadaka kwa Mungu, hutoi fungu la kumi kwa Mungu. Kwa hiyo utashangaa adhabu inakuja kazini kwako, maana nyoka akikuuma kule, maana kuna mawili. Inawezekana kazi kaondoka au ofisini kwako amekuja, inawezekana kuna shida katokea, ukasimamishwa kwa muda, uchunguzi, vitu vingine vikaendelea. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni adhabu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Tena anasema ni nyoka asiyeweza kutumbuizwa, manake hutaweza kuwapa chochote wakatulia, hutaweza kuwapulizia zomari si filimbi wakatulia, manake hii ni adhabu kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo naenda haraka haraka kidogo. Naenda haraka haraka kidogo. Pia unaweza kuota nyoka akiwa katika mazingira yasiyotilia shaka yoyote, namna yake ni maana yake ni maelekezo ya kutanua akili. Unaweza kuota nyoka pia, huyu nyoka unakuta hao nyoka wako kwenye mazingira ambayo wala hatilii mashaka na wala una amani ndani yako. Una amani sana ndani yako, na hata kama umemuona au unaongea naye, manake inawezekana ikawa una amani sana ndani yako. Amani sana ndani yako. Sasa kujua kitu kama hicho lazima uwe na neno la Mungu ndani yako, vinginevyo huwezi ukajua. Tutafunua katika haraka haraka katika Mathayo 10 mstari wa 16. Mathayo 10:16. Mathayo 10:16. Mathayo 10 mstari wa 16 nasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Kuwa na busara kama nyoka, maana kuwa na akili kama nyoka. Nyoka Yes, actually sio mpole, lakini ana akili, ana busara, anajua. Wakati mwingine ndio maana unaweza kuishi na nyoka ndani mwako muda mrefu na usijue kwa nini, kwa sababu nyoka huyu anakuwa na akili na busara. Manake anajua wakati wa wewe kuingia na wakati wa wewe kutoka. Ataingia, atatulia sehemu, kama ni kwenye mtungi, kama ni kwenye nini, popote pale anaweza kukaa kwa muda mrefu na usijue kwa nini, kwa sababu ana akili na busara, anajua namna ya kuishi na wewe. Kwa hiyo kuna muda mwingine inawezekana ukashangaa ni maelekezo ya Mungu kabisa kupitia nyoka fulani kabisa, akaja nyoka lakini akawa labda na rangi fulani, akawa na rangi nyeupe inayopendeza inayong'aa. Wakati mwingine akaanza kuongea na wewe vizuri kabisa na ukawa huna hofu, ila anakupatia hiyo hali. Manake anakwambia utumie akili kama nyoka, uwe na akili. Kuna shida inawezekana unayo ofisini, shida unayo nyumbani, shida unayo kanisani, popote pale ulipo, Mungu anakuambia tumia nini? Tumia akili, tumia busara, tumia akili, tumia busara. Manake anakujaza akili na busara, anakupa taarifa ya kwamba tumia akili, uwe kama nyoka. Manake ishi na mtu usimuume. Yaani kuna namna ambavyo mpaka mmoja kumuua manake imeshindikana. Kwa kuna muda mwingine unatumia akili. Kwa nitaenda haraka haraka kidogo namalizia. Pia unaweza kuota nyoka. Nyoka pia ni ukiota nyoka pia kuna ishara ya kujiandaa na majaribu yatakapokuja. Ishara ya kujiandaa na majaribu yatakapokuja. Kwa hiyo kuna namna nyingine pia unapoota nyoka unajiandaa kwa ajili ya majaribu yatakapokuja. Pale tumesema kwamba ukiota hiyo nyoka pia kwa upande wa kimungu ni kwamba uwe na akili na busara. Lakini hii ya mwisho ambayo tunaimalizia ni kwamba ukiota nyoka pia ni ishara ya kujiandaa na majaribu yatakayokuja. Manake lazima ujiandae, kuna majaribu yanakuja unapoota nyoka. Tutaangalia katika Ufunuo 12 na mstari wa 15. Ufunuo 12 mstari wa 15. Ufunuo 12 mstari wa 15. Tunamalizia hapa. Ufunuo 12 mstari wa 15 inasema, Ufunuo 12:15 inasema, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Kwa hiyo kumbe huyu nyoka, mto ni majaribu mara nyingi sana. Mto ukiwa ni mchafu wakati mwingine huwa ni majaribu sana sana. Kwa hiyo kama unapoota habari za nyoka wakati mwingine tena anatema kitu kama maji au anatema kitu kama sumu au anatema kitu chochote, maanake ni kwamba anakujiandae kwa ajili ya majaribu yatakayokuja, kwa sababu majaribu anayoleta yeye ni kwa ajili ya kuchukuliwa. Ni kwa ajili ya kuchukuliwa, maanake lazima yale majaribu ya kushughulikie. Kwa hiyo Mungu ni mwema, kwamba tumshukuru Mungu katika hili jambo kwamba Mungu ametusaidia kwamba kwa hali ya kawaida ni kwamba lazima umuombe sa Mungu akusaidie pale ambapo utaota kama nyoka ametema kitu mbele yako au ametema kitu fulani mbele yako, ametema maji mengi, ametema sumu, ametema nini. Ni ishara. Mungu anasemaje? Anasema kwamba ni majaribu, maanake ujiandae. Alitema mto mbele ya yule mwanamke ili aweze kuchukuliwa. Wanaosoma habari za Ufunuo wanaelewa nini manake. Manake ni kanisa lile. Unaona, wanaosoma habari za unabii tutakuja kujifunza siku nyingine, lakini kanisa lile alikuwa anatema mto kama maji, kama mto, maji mengi, ili kanisa lichukuliwe. Manake ni majaribu ambayo yanatemwa kanisani. Sasa kwa hiyo inawezekana huyu nyoka akatema hicho kitu, maana ukaota nyoka au ukamwona nyoka anatema maji hayo au sumu kanisani au sumu nyumbani popote au kazini. Kwa maana yake ni kwamba anapotema vile, maana yake analenga wewe uchukuliwe. Kwa hiyo sasa hapa nitaishia hapa leo, kutokana na muda wangu hauniruhusu sana, lakini katika hayo pia tutakuja kujifunza siku moja mashambulizi mbalimbali pia kupitia wanyama wengine na mambo mengine kama hayo. Na pia kuna namna ya kuomba. Tumejifunza hivi vitu hivi karibu, mimi nikiangalia kama aina tatu ya hivi vitu, maana kama tatu hivi. Cha kwanza, unapokuwa unaomba pia lazima uombe rehema. Haijalishi umemwona nyoka, tumuone kama adhabu, wakati mwingine Mungu anaziachilia kwa watu kwa sababu Wamemwasi. Sasa kwa ukiona hivyo umemwasi Mungu kazini kwako, umemwasi Mungu shuleni, umemwasi Mungu nyumbani, popote pale. Nyoka ukimwona shuleni ujue kila kitu kinatokea huko shuleni, chuoni, wapi, popote pale. Kwa hiyo lazima uelewe haya mambo. Tumesema mazingira. Kosa lazima upate rehema, maanake umuombe Mungu rehema, akurehemu na kusamehe. Ndipo ukishamaliza kuomba rehema na Mungu akusamehe sasa ndipo unaweza ukaamsha mashambulizi sasa, na pia ubadilishe njia zako, uache dhambi, uache kila kitu, uache dhambi zako zote unazozifanya. Ndipo Mungu sasa atapata nafasi ya cha kwanza, hata atuma adhabu, cha pili hakuna, na ulinzi wake utakuwepo kwako kwa wingi. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Cha kwanza lazima uombe rehema kwa Mungu. Ukimaliza hapo sasa uingie kwenye vita sasa kwa ajili ya kumuondoa huyo nyoka mahali hapo, kwa ajili ya kuondoa majaribu, kwa ajili au la basi uombe pia na nguvu Mungu akusaidie, maana kuna majaribu mengine lazima yakupate tu, utake usitake yatakupata. Kwa hiyo lazima uombe Mungu upate nguvu za roho za kuweza kuyashinda popote pale, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani, iwe ni wapi, kanisani. Kwa Mungu akubariki sana. Na kuombea hivyo pia, kama utahitaji pia zaidi zaidi, namba ziko hapo na Mungu atakusaidia sana. Kwa hiyo ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki na akutunze katika jina la Yesu. Amina.